Oura wanatembea pembeni, alafu katikati hapa kuna Nabi Kamara na Yusuf Kagoma hapa katikati. Na anaona mechi ya kesho Alassane Maodo atakuwepo pale kanti. Starehe hiyo lazima niione wakati nakisikiliza Kigoma kinapigwa.
Sawa, Shabani, wakati unakisikiliza Kigoma kinapigwa, wewe ni mtu ambaye umesema utaingia kwenye mzunguko kwa maana ya shilingi 3,000, na tangu asubuhi leo hiyo 3,000 imekuwa wimbo sana huko mitaani ambapo tunapotembea. 3,000 inazungumzwa sana kwamba kuna mmoja alitokea kusema kuwa wamefanya kiingilio cha 3,000 kwa sababu wameshindwa kuhimili hii hali, kwa sababu mashabiki wengi sana walishaikatia tamaa Simba Sport Club. Hili unalizungumzaje kuhusu hilo la?
Sio leo. Kuikatia tamaa timu ni kuwapeleka watu uwanjani bure. 3,000 sawa sawa na dola hizo. Dola moja buku na something. Dola mbili 2,000 na dola hizo ndogo hiyo. Nyuma mwiko watu wao hawana uwezo hata wa dola moja. Wanaingizwa bure. Muheshimu mtu anayetoa buku tatu bro. Mimi nakwambia nyuma mwiko watu wao kabisa wanatangaza, wanataka viongozi wawekee uwanjani bure, wawekee na maji na chakula, na wakitoka nje wapewe na chakula cha kwenda nacho nyumbani. So mimi wanasema wenyewe na kweli wanafanyiwa. Sasa leo nadharau buku tatu. Kuna mtu maisha yake kwa siku anakula buku tatu. Anachuma tembele, ananunua unga, anapika, inabaki 2,000, anaweka na kuni. 2,000 jioni ananunua mchele nusu, anapika na majani ya maboga, anakula na familia inalala buku tatu. Buku tatu nyingi kaka. Sisi sio wa bure bure. Na hata kuna mechi zingine Simba tuna nafasi mzuri, tushaye kufanya hiyo buku tatu. Kwa hiyo hata hii wasidharau buku tatu, ina thamani. Klabu yetu ina thamani, ndio maana hakuna kitu cha bure. Ukiona bure bure utauponza. Na jamaa wameuponza, ndio maana wanaingia bure. Hakuna mtu asiyojua kama wanauponza, wanauponza. Wao supu bure, uwanjani bure, jezi wanataka bure, na wewekewe chakula bure, mtu anasafirishwa bure, kulala bure. Bure vipi bure?
Wapo Zanzibar, na maisha huko Zanzibar pia kuna
wameenda bure. Lakini mimi nakwambia angalia mechi za Simba za Zanzibar, watu wanakata tiketi za boti, watu wanaenda Zanzibar. Mimi hapa ninapokuambia mechi si Jumapili. Mimi na vijana wangu wa Kigoma tushakata. Unajua mimi
Ompo full.
Nikwambie kitu. Umeona hizi? Hizi tiketi zangu na za vijana wangu wa Ngoma kwa sababu ya kuhamasisha Simba.
Na kuna watu walikuwa wanasema wale vijana wa Ngoma wanaingia, wanalipiwa, wale wanaingia bure.
Kauli zao. Na kuna watu wengine wa Simba vile vile vichwa vyao vibovu. Kuna watu wanasema tunaofuata hamasa tunalipwa. Hizo ni akili za kitoto. Simba kila mtu kaenda na mguu wake. Kama maisha yamekutandika huwezi kufuata hamasa.
Wanasema ushabiki sasa hivi ni hela.
Wengine wametandikwa. Mimi nikwambie kweli bro, ukienda kwenye hamasa maji unajitegemea, kula unajitegemea, nauli unajitegemea. Kama huna iko hiyo hiyo hela ya kwenye hamasa ya Simba huwezi kwenda. Si hatupewi maji bure ujue. Kila kitu tunajitegemea. Tunaenda kwa sababu ya mahaba yetu. Kama unavyomuona mlevi anatafuta hela akaenda kulewa, alafu akaanguka akaumia na akajitibu hospitali. Na kesho akalewa tena. Sina ndo malazi yetu. Wasiweke hisia ambazo hazina msingi. Kama unajiona una uwezo wa kwenda kwenye vitu vingine, usione wenzio kwamba wanalipwa. Wewe fanya mipango yako, uendeshe maisha yako kimipango yako. Kila mtu anachagua kile ambacho anachokiona kinafaa. Waache maneno ya kejeli kwa watu. Watu wanaenda uwanjani kwa pesa zao. Kuna watu wanasema watu wanalipiwa. Kama wanalipiwa wao. Watu wanaipambania timu yao kwa mahaba yao bro. Na ukitaka kujua waulize wauza tiketi. Jana nimeenda Meja Isamuhyo. Nimeenda na wale vijana wa Ngoma 6 na mimi mwenyewe wa 7. Kuna kijana kanikatia tiketi 7. Nimempa 35,000.
Tiketi 7.
Kuna watu wanasema tunaenda tunaingia uwanjani bure. Kama wanategemea Simba inawaingiza watu bure uwanjani, basi wamechelewa sana watu.
Kuna shabiki Kuna shabiki alikutaja kabisa yule Shabani mpira pesa na vijana wake wanaingia bure, wasitake kutuchanganya.
Huyo lofa. Huyo lofa. Ukiwa lofa huwezi kuwa na mawazo. Yaani huyo lofa. Na haya mimi naongea kwenye hii. Kama kuna kiongozi, mbona maneno nasema hamna kiongozi anaotokea? Kama kuna kiongozi anawalipia wapiga ngoma au mtu anayekuja pale uwanjani bure, atoke mbele.
Na huyo anayosema hivyo ananuka vumbi kwenye mwili wake. Mimi nakwambia, inaonekana huyo mtu ukimfuatilia ana maisha mabovu kuliko unavyofikiria.
Simba mwenzio
Bro, nikwambia, inawezekana maisha mabovu. Bro, nikwambie kitu. Mimi naishi maisha ya kawaida sana. Ila nimejibalance kwenye maisha yangu. Naridhika na kile ninachokipata. Na ninachokipata nakigawa kwenye Simba na kwenye familia. Mimi nina familia na naishi. Bro, mimi kila jezi ya Simba ikitoka sipei bure. Nanunua. Na nanunua kwa sababu najua ninaponunua kuna kitu nachangia katika klabu yangu. Kuna maboya na mabox na wapuuzi waliokaa nje ya hivi vilabu wanawaongelea watu ambao hawajui maisha yao. Mimi naishi maisha ya kawaida, lakini sina dhiki ya kulipiwa na mtu kitu. Mimi nikwambie kitu.
Hauna udhalili huo.
Na nikiwa sina hela uwanjani siendi, naangalia hapa Mpira Pesa. Ndio maana unaona hata safari za nje ya nchi, kwa sababu sina hela siendi.
Unaangalia hapa.
Naangalia uongo. Simba ikienda nje mimi siendi kwa sababu time sina hela. Natamani niwe na hela nikate tiketi ya ndege nikaangalie Simba, sina. Ila kwa mikoa ya hapa Tanzania Simba ikienda kila inapoenda nipo. Na hakuna anayelipa, na kama yupo ananilipia. Atoke hii kamera wanaangalia wengi. Atoke aseme Shabani mimi kila mechi nakulipia.
Mzee wa Kilingi alisema ana ushahidi wa kutosha kuhusiana na Shabani Mpira Pesa na meseji anazo za kutosha. Nadhani nilikwambia.